Ndugu zetu, ndugu zangu, kama tulivyosikia bei zilizopo ya juu kabisa ambayo ni 2,000, lakini kwa mzigo mdogo, lakini pia tunayo bei ya 1,800 kwa mzigo mkubwa ambao ndio bei ya chini. Bei hizi mmezisikia na mmepewa uhuru kama wakulima wa kukubali au kukataa. Ninyi kwa pamoja mmekataa kuuza mazao hayo kwa bei hizo. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi, kama alivyosema hata katibu tawala hapa kwamba maamuzi yako na ninyi, ndo wakulima, ndo wamiliki wa mzigo, yani korosho zilizopo ambazo mpaka sasa tumeambiwa kwamba ni kilo milioni 6,513,786. Ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo sasa tuombe tu kwamba baada ya hapa wanunuzi mliopo na wengine pengine ambao hawakujitokeza leo, muendelee kujipanga kwa awamu nyingine, mkiangalia hali iliyojitokeza katika mnada huu.
Wilaya ya Mtwara, na leo nimekuja kushiriki kama tamaduni zetu za kawaida kwa siku ya kwanza chama kikuu cha ushirika cha MAMCU katika mkoa wa Mtwara ambacho kinasimamia wilaya tatu Nanyumbu, Masasi na Mtwara. Tumekuja kushiriki na tumeshiriki kwa kuona, tumeshiriki kwa vitendo. Tuwapongeze kwa maamuzi sahihi mliofanya, hongereni sana. Serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeweka utaratibu mahususi ambao vyama vyote vina uwezo wa kukusanya na kuruhusu wakulima kununua na kuuza mazao yao. Na nyie kama wakulima, siku ya leo kwenye eneo la Chingurunguru Masasi, mmefanya maamuzi kwa niaba sisi wote ndani ya wilaya tatu ya Mtwara, Masasi na Nanyumbu. Tunasema maoni yetu tumeyapokea. Mimi leo nilikuja kutazama nikitegemea mheshimiwa mgeni rasmi atazungumza. Niwapongezeni sana, maamuzi tumepokea, na kwa niaba yenu basi salamu zenu hizi nitazifikisha kwa wakulima wa Nanyamba, wakulima Mtwara vijijini na kwa wakulima manispaa Mtwara Mikindani. Asanteni sana Chingurunguru, tunawapongezeni kwa kazi kubwa. Kwa heshima.
Kilichofanyika, yani kuto kuuza korosho zetu zote kilo milioni 6.5 yani kutoka bila kuuza hata moja. Kimsingi niombe wanunuzi, niombe na wadau wengine serikali, niombe na wadau wengine wenzetu wa bodi ya korosho, niombe na wadau wengine wote tunaohusika kwenye mnyororo wa hii korosho, twendeni tukakae tufanye tathmini, kwa sababu kuto kuuza korosho zetu milioni 6 leo, kuto kufanya korosho zetu milioni 6 leo ni tatizo kubwa, hasa kwenye mfumo wa uuzaji wa bidhaa ya korosho, kwa sababu baada ya wiki moja tunategemea kukusanya mzigo mara mbili ya huu, kwa sababu leo ndo kwanza tuko tunaonja tu. Mtwara hakuna kilo hata moja ambayo ipo. Huu ni mzigo ambao ulikuwa unapatikana Masasi na Nanyumbu na haukuuzwa. Tusubiri baada ya wiki moja tena, tuna uhakika tunaweza tukaingia na tani 20,000 au 16,000 17,000, na korosho hii haikuuzwa. Ni jambo ambalo linafikirisha, lakini pia mimi kama mwenyekiti wa chama ninasikitika mno. Bahati nzuri wenzetu wa serikali wapo hapa, tuwaombe ndugu zetu wa serikali, sisi wenzetu watu wa ushirika, na nyie mmeangalia zoezi lililouzwa hapa, wakulima wote, sijamwona hata mmoja aliyosema tunauza, wote wamesema hatuuzi. Kwa hiyo twendeni tukasaidiane.
Watu wamekataa bei hiyo, bei.
Sisi wakulima tumekataa bei ya korosho kuuza bei ya chini kutokana na gharama ambazo zinazokuwa zinapatikana katika uhudumiaji wa mashamba ya mikorosho. Korosho tunapata shida sana katika kuzihudumia, kusafisha magugu tunatumia gharama naye vile vile gharama kubwa kulingana na uandaaji wa mashamba. Tunapata wengine wawekezaji, tunachukua pesa zetu mfukoni kwa bei ya shilingi 1,000, 2,000, mpaka mwingine anatoa milioni 1 kwa kusafisha shamba la mikorosho. Tunakanyaga nyoka.
Lakini hata hivyo tu inaonekana bado wanunuzi au serikali haiwezi kutuangalia kwamba sehemu kama hii kwa nini isiweze kutusimamia bei inayoridhisha na kuendana na nafasi ambayo tunayoiona sisi kwamba jasho letu angalau kidogo linaweza kuturudia.
Kweli leo kulikuwa na mnada, ila mnada umezidi bei ya chini zaidi. Ukiangalia na gharama za mkulima ni kubwa mno. Kwa hiyo shilingi 2,000 haina maslahi kwa mkulima.
Ushauri wako?
Ushauri wangu, naomba waongeze bei.
Kwa kwetu kulikuwa na mnada kulingana na gharama za mkorosho, palizi, mara dawa na kazi zake kwa ujumla. Sisi tumeona kwa zile bei walizotuambia matajiri tununue, waongeze kidogo. Maoni yangu, imeshindikana mnada kwa leo.